Mungu ana uwezo wa kubadilisha ile silaha imrudie yule aliyeitengeneza. Mamlaka ya Mungu, uweza wa Mungu alio nao. Mtu anatengeneza silaha kwa ajili ya kukumaliza wewe, Mungu yeye ana uwezo wa kuifanya ile silaha, wakati ile silaha inakulenga wewe, Mungu anageuza, inamlenga yeye na inamwangamiza yeye mwenyewe. Zaburi 7:15 na 16 anasema, amechimba shimo, amelichimba chini sana, akatumbukia katika handaki alilolifanya. Madhara yake yatamrejea kichwani pake, na dhuluma yake itamshukia utosini. Kama kuna mtu anakuchimbia shimo wewe, Mungu anabadilisha, yeye mwenyewe anajikuta anatumbukia katika lile shimo. Huyo ndio Mungu wetu, kwamba ataruhusu yule adui atengeneze silaha, ataruhusu yule adui akuchimbie shimo kwamba utaangamia. Badala ya wewe kuangamia, anajikuta yeye mwenyewe ameangamia. Anakufanyia udhalimu, halafu ule udhalimu unamgeukia yeye mwenyewe. Anasema vinakurudia, vinamshukia utosini au vinamshukia kichwani mwake. Kwa hiyo mtu wa Mungu usiogope. Yamkini kuna vita, yamkini unakutana na watu pengine wanashindana na wewe. Nataka nikuhakikishie mchana wa leo, Mungu akiwa na wewe atasimama na wewe. Yale mabaya wanayoyakufanyia wewe yatawageukia wenyewe. Yale maneno machafu wanayokunenea yatawageukia wenyewe. Yale maovu wanayokufanyia yatawarudia wenyewe, maana Mungu ana uweza, maana Mungu ana mamlaka.